Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine hii hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama kabisa, ametufikisha siku hii hapa ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 2020, wazungu wenyewe wanaita Friday. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikusogezea magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, na kama ilivyokuwa ada, basi leo sio ada vile. Magazeti pia leo atakuja kwa njia tofauti, mpenzi mtazamaji. Nitakuletea kurasa za mbele tu, kikubwa uweze kujua nini kimeandikwa katika magazeti yetu haya hapa siku hii hapa ya leo, mpenzi mtazamaji. Haitakuwa kama jana na juzi, lakini magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji nakuletea vyema kabisa. Karibu sana. Wanakwambia ile katika gazeti la Uhuru wanakwambia hoja za wapinzani za panguliwa. Pia nakwambia hapa CCM ya washa mitambo ya ushindi, JPM ataja sababu 5 za kuchukua fomu kugombea urais. Dr. Bashiru, tutafanya kampeni za kistaarabu kabisa. Kama unavyomuona hapa katika habari picha, JPM akiwa na mgombea mwenza Mama Samia Suluhu wakiwa wamebeba begi lao la fomu, na chini hapa wakereketwa, yani wanachama wa CCM walipoenda kumpokea kiongozi wao huyu hapo JPM. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Uhuru hili hapo linatuambia hivyo. Twende katika gazeti jingine ni la Majira hili hapo, anakuambia jeshi la polisi kufanya marekebisho kanuni zake za kudumu. Chama cha Chaula aongoza wananchi kuombea uchaguzi mkuu. Wanakwambia Shein agiza anakuagiza tarehe za mpenzi mtazamaji, maandishi haya yanaonekana vizuri, lakini kwa tu uingie katika habari nyingine, anakuambia hapa JPM narejea kwa kishindo. Tazama, anakuambia Tanzania yachaguliwa rais baraza la mawaziri nchi 79. Hapa nakwambia watatu wajitosa urais ni NCCR Mageuzi. Gazeti hili hapo la Majira, mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona hapo. Twende katika gazeti jingine la Mtanzania, wanakuambia Magufuli nitafanya kampeni kistaarabu kabisa. Katika habari picha huyu hapo JPM akikabidhiwa daftari begi lake la fomu hizo ambazo anatakiwa zijaze za kugombea urais. Wadau utalii, chukueni tahadhari corona. Huyo ni Kigwangalla anakuambia washtaki baada ya kutumia kondom. Washtaki baada ya kutumia kondom na kupata magonjwa ya zinaa pamoja na mimba. Sawa sawa, huko ni nchini Uganda huko wananchi wamebidi washtaki kampuni ya kondom kwa sababu kuna kondom hazina kiwango, wamepata magonjwa ya zinaa pamoja na mimba. Basi Habari Leo wanakuambia mifumo ya fedha punguzeni rushwa. Huyo ni Bashungwa anakuambia Magufuli nataka kumalizia kazi ambayo alikuwa ameianza. Mawakili washauriwa kuepuka mivutano. Benki zaagizwa kukopesha miradi ya madini. Gazeti hili hapa la Habari Leo linatuambia hivyo, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine la Mwananchi, wao wanasema Lebanoni yaipa kamati ya uchunguzi siku 4 kuchunguza mlipuko ule ambao umetokea katika nchi ya Lebanon. Magufuli atoboa siri ya kura zake za ushindi, achukua fomu za uteuzi wa urais neki. Anakwambia akiahidi kampeni za kistaarabu kabisa. Dr. Bashiru amwelezea kuwa si king'ang'anizi wa uongozi. Hapa anakwambia jeshi la polisi kurekebisha kanuni zake za kudumu. Lissu wadhamini wake waitwa mahakamani. Chadema wajifungia. Ukurasa wa pili inapatikana habari hii hapo katika gazeti hili la Mwananchi kama unavyoliona hapo katika kurasa zake za mbele kabisa. Gazeti la Nipashe wao wanasema jela maisha kwa kulawiti mtoto wa mwaka mmoja. JPM ataja sababu kuomba tena uraisi. Ndugai apigiwa debe hapo katika uspika huo.
Amepigiwa debe na JPM mwenyewe, anakuambia waziri kikangoni tuhuma rushwa kura za maoni CCM wamo pia madc wastaafu, wenye viti UWT na katibu aliyedaiwa kutoa fedha. Ukurasa wa pili unaikuta hii hapo habari. Twende katika gazeti la Jiji, wanakuambia watumishi 12 Biharamulo kuzitapika milioni 307. Anakuambia hapa kumekucha huko CCM, JPM aanza safari ya ushindi urais 2020. Neki ya mkabidhi fomu upinzani wakata tamaa, asema alipewa mitano tena, andika kihistoria. Pia nakwambia safari ya treni Arusha Moshi karibuni. Huyo ni Nditiye. Haya, gazeti la Jiji hilo wanatuambia hivi, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanatuambia nitaiacha Tanzania kama Ulaya. Huyo ni JPM siku ya jana alipokuwa akichukua fomu amesema Tanzania ataiacha kama Ulaya vile. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Jamvi la Habari ndio linatuambia hivyo. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine, mpenzi mtazamaji, gazeti la Mwanaspoti wanakuambia hapa kimya kimya, Simba Sport Club kung'oa mashine Mazembe. Anakuambia hapa nyie subirini, kuna surprise kubwa Yanga huko. Anakuambia Faridi Sure Boy Fresh Bosi funga kazi inakuja. Azam FC yaanza kunoga. Mastaa Arsenal wazushia mabosi zengwe. Anakuambia washindi gazeti wavuna mkwanja mrefu. Umeona gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, la Mwanaspoti wanatuambia hivi. Twende katika gazeti jingine la Mwanaspoti hili katika kurasa zake za nyuma wanatuambia mguu upande, Sanchez ang'oka Old Trafford. Mwanaspoti wanatuambia hivyo katika kurasa zake za nyuma, mpenzi mtazamaji. Magazeti haya hapa nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo. Niko na gazeti la Mwanaspoti wanakuambia hapa kimya kimya, Simba Sport Club kung'oa mashine Mazembe. Katika gazeti la Mwanaspoti anakuambia kuna surprise kubwa huko Yanga. Surprise gani? Kamata Mwanaspoti hiyo, wanakuambia Faridi Sure Boy Fresh Boss funga kazi inakuja. Unaona? Ila hapa Jamvi la Habari pia wanaonyesha kwamba nitaiacha Tanzania kama Ulaya. Huyo ni JPM. Jamvi la Habari la Jiji wanakuambia JPM anza safari ya ushindi urais 2020, watumishi 12 Biharamulo kuzitapika milioni 307. Hilo ni gazeti la Jiji wanatuambia hivyo. Gazeti la Nipashe wao wanasema kwamba jela maisha kwa kulawiti mtoto wa mwaka mmoja, fungwe kabisa huyo. JPM ataja sababu kuomba tena kura. Gazeti la Nipashe wenyewe walikuwa wanatupasha hivyo. Tukija katika Mwananchi wenyewe walitupasha kwamba Magufuli atoboa siri ya kura zake za ushindi, kani habari picha kama unavyomuona vile. Na tukija katika Habari Leo wao wanatuambia kwamba Magufuli nataka kumalizia kazi, benki za agizo kukopesha miradi ya madini. Umeona haya. Na Tanzania wao walikuwa wanasema kwamba Magufuli nitafanya kampeni kistaarabu kabisa, hamna kelele wala nini, kampeni za kistaarabu. Wadau utalii chukueni tahadhari corona. Huyo ni Kigwangalla. Majira wao walikuwa wanasema JPM narejea kwa kishindo, watatu wajitosa urais huko NCCR Mageuzi. Wanataka wakachuane na chuma JPM. Wataweza kweli? Haya, twende katika gazeti jingine ambalo lilikuwa ni Uhuru wenyewe walikuwa wanatuambia kwamba CCM yawasha mitambo ya ushindi, Dr. Bashiru tutafanya kampeni za kistaarabu, hoja za wapinzani za panguliwa. Mpenzi mtazamaji, basi haya hapo ndo magazeti nilikuwa nimekuletea siku hii hapa leo, siku ya Ijumaa Friday. Tarehe hii hapa ni 7 Mwezi wa 8 mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Kama bado ya subscribe channel yako hapa chini hapo na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe au fuatilia, kibonyeze tu hichi hapo, unakuwa umeshajiunga na hii channel. Pia muda si muda sasa hivi hapo chini nakuwa nimekuwekea matangazo ya Amka na Habari za Ulimwengu duniani. Haya ni magazeti ya Tanzania, basi utapata na habari za duniani kujua nini kimetokea duniani asubuhi hii hapa leo. Sasa hivi nakutumbukizia kwa wewe ambao umechelewa kuingia, basi tayari haya hapo katika sehemu yako hii hapo umeandika Amka na Habari za Ulimwengu leo hii Ijumaa, basi bonyeza hapo uweze kupata taarifa za ulimwengu. Asante sana.